Protest ambazo pia zinaendelea sasa hivi Nairobi CBD, ambazo pia watu wengi tu zaidi wameweza kufika ili kuhakikisha tu ya kwamba wameweza tu kuweza kujaribu kutafuta haki ambao pia wanasema ni ya Albert Ojwang ambaye pia aliweza kukufia katika mikono ya polisi. Na Gaucho, kumbuke tu alikuwa ameweza kutoa warning kwake akisema kwamba pia yeye ataweza kukua town, na aliweza kuhakikisha tu ameweza kufika town ili kuhakikisha kwamba tu ameweza timiza kitu ambacho pia aliweza kupromise. Kumbuke tu alikuwa ameweza kupromise atafika town na kuhakikisha tu ya kwamba amekuja na goons wake ambao pia watakuwa tu wana encounter Gen Z ambao pia watakuwa wamefika kule kuprotest kifo cha Albert Ojwang, lakini tu ameweza kujipata pabaya Gaucho ambaye pia ameweza kuvamiwa pamoja na magoons wa kwake ambao pia walikuwa wamekuja na vijiti, machete pia vile, lakini tu Gaucho ameweza kuumizwa vibaya zaidi na baadhi ya Gen Z ambao pia walikuwa wengi zaidi, ambao pia walikuwa wameweza kumtarget pamoja na watu ambao pia walikuwa nao, na bahati mzuri tu Gaucho aliweza kuponea, na inasemekana kwamba sasa hivi Gaucho yuko hospitalini, lakini mmoja wa watu ambao pia walikuwa na Gaucho aliweza kufariki na pia pikipiki yake kuweza kuchomwa kwa sababu walikuwa na pikipiki nyingi zaidi ambazo pia walikuwa nazo Nairobi CBD kuhakikisha tu ya kwamba wana encounter Gen Z wasiweze kufanya protest, lakini inaonekana walikuwa overwhelmed na wakaweza kulemewa kabisa, kitu ambacho pia inaonekana Gaucho ameweza kufunzwa adabu na Gen Z ambao pia walikuwa wameweza kutoa tu warning wakimwambia kwamba asijaribu kuweza kufika town kabisa, lakini Gaucho alikuwa amesema yeye ni mtu ambaye pia anajua Nairobi vizuri na angeweza kufika town na hakuna kitu ambacho pia kingeweza kufanyika. Lakini sasa hivi tunavyoongea inasemekana Gaucho tu yuko hospitalini na ni issue ambayo pia watu wengi tu zaidi wanafollow pale katika mitandao za kijamii kuhusiana na hiyo issue nzima ambayo pia imeweza kumtokea Gaucho ambaye pia anasemekana kwamba alikuwa tu tayari ameweza kupatiwa warning asijaribu kuweza kukanyaga town. Kumbuka tu Gaucho sasa hivi ni inasemekana tu ya kwamba ni project ya serikali ambayo pia mara nyingi sana anaonekana tu na Farouk Kibet ambaye pia mara nyingi wanatembea pamoja kabisa, kwa sababu sasa hivi Gaucho alikuwa diehard wa Raila Odinga, sasa hivi tu ni ambaye pia sasa hivi ni diehard wa William Ruto ambaye sasa hivi yuko katika serikali, kwa sababu mara nyingi sana anaonekana sana na Farouk Kibet ambaye pia ni PA wa president. Katika Udaku 254 tutaendelea kuupdate kila kitu ambacho pia kinaendelea kwa protest hapa nchini Kenya, ambapo pia kwa sasa hivi haijaweza kuisha kabisa. Katika una make sure umesubscribe ili tuendelee kupata story ambazo.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what is called Blue Band.
Mafi, Mafi, Muskla.
And
You know what? Yeah, this is it.